Mimi niko na ujauzito wako.
Una ujauzito wangu?
Ndio.
Unanitania? Nasahau kuwa wewe ni mwanamke wa Swalehe.
Mimi najua. Lakini
Alafu jana ukaondoka mapema, yani mpaka sikutegemea ingekuwa vile ndugu.
Ndugu yangu, si wajua ulikuwa umefiwa na mtoto mzuri pale, nilikuwa nifanyeje? Lazima ningejiondoa na upate nafasi nzuri na wewe pia ujitetee, si wajua.
Lakini ukufaa kuwafanya vile, yani ni kama mnakuwa nakosa muda na mabeshte nini.
Lakini pia kumbuka, yeye naye pia anafaa kuwa na wakati na wewe. Pia ni mtoto mzuri, lazima umpate.
Lakini jana jana imetati nizingua.
Kivipi tena?
Asubuhi asubuhi mpaka nakorogeka yani.
Tulia, sio mkorogeka na nini tena? Si wajua lazima yeye pia apate wakati mzuri na wewe. Sasa unaanzaje tena?
Eh,
Ah, naam. Basi naelekea shamba. Mm. Sawa basi kaka, mimi nami nawahi sasa hivi.
jamaa unasema kilimo kilimo.
Kilimo muhimu ndugu yangu.
Sawa basi, cheki mimi narudi hivyo. Wewe maskani si unatokea baadaye.
Hamna noma, acha mimi kumalizana na shamba, mimi nawahi. Acha nichukue jembe niwahi.
Poa basi.
Farida. Farida.
Naam.
Una nini?
Nimekupata toka huko darasani.
Mbona?
Nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Una nini kwani?
Kuna kitu nataka kukwambia.
Niambie.
Rafiki yangu.
Na mbona shikashika tumbo?
Mimi niko na ujauzito.
Farida. Wa nani?
Wa Daudi. Na mbona ukudanganya? Na ujauzito kwa leo.
Mimi naonelea.
Awe.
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 Eh?
Msukulu wahi kwa
Akwenda skuli.
Sai.
Achero kwa sikuli ye.
Angine mamudzini ya chere school.
Amongiranya anaza.
Una hakika?
Anaza ye ben menya kimbola hanu kalanda skuli.
Na tabia zako nazihenza.
Tabia zani kaheri.
Hawakiche masare za gaga mamudzini ya chere school.
Nukala na pa homework iye.
Homework?
Eh, beni kwa nazenda kamare kuka kila ka boresha kwa sizaha.
Angine kama ni homework.
Aba kila mtu anako mhalani we. Anaza iye.
Na hawe kuna mashomo unokuwa nateseka.
Na manya kamaro tunateseka uwe, lakini vikara huvuye mulungu funda bola hazo.
Akiza malone naye mimi.
Aya kunani kaheri.
Nefo akiba mimi, akiba za kwangu bekwa ndugu yangu. Ninarima vipande na kuza kuni. Kwa hivyo na malatwa ni heshima kwa vivyo. Akiza unene naye.
Anashoma. Ayi.
Mazika za hepa mabado.
Kuna kidogo kuria hukahale gago alafu ndakwenda kahekala za marigize kazi yangu.
Oh.
Eh.
Sawa.
Funguka shambi, una nini?
Sijui nikikueleza utalifikiriaje, lakini sawa, ngoja nikwambie. Waelewa tena Daudi na nani huo mchumba wako huitwa nani? Nimemsahau.
Nani Farida?
Ehe, Farida. Daudi na Farida walifahamu hilo, hakuna mahusiano ama wewe upo tu?
Karibu Farida.
Asante. Daudi, kuna kitu nataka kukwambia,
Ndio. Ongea nakusikiza.
lakini nikikwambia naomba ukipokee.
Wewe ongea hata usio na wasiwasi.
Mimi niko na ujauzito wako.
Kuna ujauzito wangu?
Ndiyo.
Unanitania. Umesahau kuwa wewe ni mwanamke wa Swalehe?
Mi najua, lakini wewe ndo ulisababisha.
Alafu huo ujauzito ni wa Swalehe.
Mi najua ujauzito ni wa kwako,
Huo ujauzito si wa kwangu.
lazimisha.
Nikulazimishe kwani wewe ni mtoto mdogo? Fanya hivi, toka, peleka ujauzito kwa Swalehe.
Mi nitaenda wapi?
Mpelekee Swalehe mwenyewe ujauzito wake.
Unaenda wapi sasa Daudi?
Nakwambiaje? Ondoka, nikirudi sikukute.
Nitaenda wapi sasa mimi?
Usinipigie magoti dadangu.
Mi siwezi toka Daudi, mimi nitaenda wapi?
Usinipigie magoti, niache. Omba Mungu wako.
Tunaendelea nini hapa nyumbani?
Wewe acha.
Sawa. Ni mambo yako naacha, lakini mimi kula pera langu siwezi acha.